Ngoja nikwambie, enzi zangu mimi nikuaga navaa suruali humu. Wamama msihangaike kusumbuka na vijana.
Ndio.
Msianze kusema kijana pandisha suruali.
Ndio.
Ngoja nikwambie, usipomwambia kijana aje kwa Yesu, bado atapandisha akikuona, akitembea dakika mbili ameshusha.
Ndio. Ndio.
Maana kiuno hakioni.
Yes. Ndio.
Lakini Yesu anatupa macho kuona viuno vyetu.
Amen. Amen.
Yesu anatupa macho ya kuona maisha yetu.
Yes. Yes.
Yesu anatupa macho ya kuziona dhambi mbele yetu.
Ndio. Amen.
Huyo Yesu tunayopiga habari zake.
Amen.
Yesu aliyenibadilisha.
Ndio.
Watu wanasema, oh, we kijana pandisha, wewe ni mlegezo. Ngoja nikwambie, akitoka hapa anapandisha, lakini akiingia hapa ameshusha.
Ndio. Ndio.
Ndio maana naona saa hizi kuna dini nyingi.
Ndio.
Hata watu wanaokodi magesti ni watu wa dini.
Ndio.
Weka angalie dini zikiingia kwenye mafungo, kwenye mfungo ule, kwenye mifungo fungo hii, ukisikia mifungo ya no kula, utaona gesti zimepunguzwa foleni. Utaona watu wa gesti wanasema biashara ni mbaya.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu watu wanatii vitu vya wanadamu, lakini wameshindwa kumtii Mungu aliye hai.
Ndio. Amen.
Yaani kwenye kufunga anatii, lakini inapofika hatua ya kwenda kwenye uzinzi anajiachilia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anapomaliza mfungo anakuta yuko kwenye uzinzi.
Ndio.
Bora pamoja na dini yako leo ukamwamini Yesu.
Ndio. Yes.
Yesu akubadilishe, Yesu akufinyange, Yesu akufungue.
Yes. Yes. Yes.
Usitegemee wanadamu.
Ndio.
Maana Biblia inasema katika Yeremia 7 mstari wa 10 na mstari wa 5, Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Mwingine anasema nikipata shida niko na namba ya kaka hapa nitampigia.
Ndio.
Ngoja ni